Cha habari, yani muhutasari, ni kuhusiana na serikali ambayo leo imeamua kuwasimamisha kazi watendaji wawili kutoka wakala wa vipimo nchini kuanzia leo ili kupisha uchunguzi wa upotevu wa mafuta bandarini kutokana na zuio la kufunga kwa mita zaidi ya miaka 5. Tupate taarifa kamili.
Waliosimamishwa kazi ni mtendaji mkuu wakala wa vipimo nchini Magdalena Chua na meneja vipimo kitengo cha bandari Bernardina Mwijabi. Bi Mwijabi ndiye anayeshughulika na kitengo cha mafuta bandarini. Akitangaza uamuzi huo kwenye kikao cha makatibu wakuu kilichofanyika leo ofisini kwake Magogoni jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Dr. Ibrahim Meru awaandikie barua za kuwasimamisha kazi ili kupisha uchunguzi huo. Waziri Mkuu pia amesema ofisi yake itaandikia barua ofisi ya TAKUKURU na polisi ili wafuatilia swala zima mara moja, ili ikithibitika kuwa walihusika hatua rasmi zitachukuliwa, na kama itathibitika hawakuhusika basi watarudishwa. Waziri Mkuu pia ameagiza mfumo wa upimaji mafuta kwa kutumia flowmeters uendelee kutumika na ule wa upimaji wa kukadiria uachwe kutumika mara moja. Jana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifanya ziara ya kukagua flowmeters za zamani zilizopo Kurasini na kisha akatembelea na kukagua flowmeters mpya ambazo zimejengwa Kigamboni. Mita hizo zimegharimu dola za Kimarekani milioni 6. Katika ziara hiyo ilibainika kuwa kampuni ya Tipa imejiunganishia bomba la moja kwa moja kutoka kwenye bomba kubwa la mafuta linalotoka bandarini, hali iliyolazimu Waziri Mkuu kuagiza kwamba bomba hilo lilitolewe katika maungio hayo ndani ya mwezi mmoja. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.